Mtazamaji wa Icon TV, bado tupo katika maombolezo ya aliyekuwa muasisi wa Clouds Media Group na kampuni yote kwa ujumla, na hapa tupo na msanii ambaye ni Steven Nyerere, anaheshimika sana hapa nchini kwetu Tanzania kwa kutoa maoni mbalimbali.
Zake za rambirambi, kutoa pole kwa familia, lakini zaidi kuonesha heshima kubwa alionayo kwa mdogo wake na ndugu yake na partner wake, comrade wake Ruge Mutahaba.
Tuko naye hapa. Pole kwa msiba brother.
Asante.
Ndugu zangu, ujio wa watu hawa mbalimbali ni kielelezo cha namna gani
Ruge kwako ulimfahamu vipi?
Hakuna mtu ambaye hajawahi kumfahamu Ruge.
maisha aliyoyaishi
Ruge ni mtu wetu, ni wa wote, na kwa namna moja ama nyingine Ruge ameweza kufungua fursa kwa kila kijana.
kaka yetu na mpendwa wetu Ruge Mutahaba. Tayari picha ya kumbukumbu imeshafika, na sasa tutakuwa tuna utaratibu mzuri tu wa kuweka salamu za rambirambi na kuweka ukumbusho kwenye kitabu cha kumbukumbu.
Alitufungulia milango, milango ile aliyotufungulia, wengine tuliingia ndani, tumeingia ndani na wengine wakatoka, na wengine wakaona faida za kuingia ndani na wengine wakaona faida za kutoka. Kwa hiyo kwetu sisi kuondoka kwa Ruge,
Lakini kama alivyosisitiza msemaji wa kamati ya amani ya familia Mr. Kashasha, utamaduni, desturi na hulka yetu wa Tanzania wa kuchangia nyakati kama hizi ngumu uendelee kuwepo.
tasnia mbalimbali bado zinamhitaji Ruge kuliko kuondoka kwake. Lakini unaweza kusema maneno mengi ukakufuru, kuna muda yatupasa kusema ni ngumu kuamini, lakini inawezekana.
Dada yetu Kemi anazidi kuweka utaratibu mzuri ambao tutautumia kuendelea kutoa salamu zetu za pole na rambirambi.
Katika kipindi hiki ambacho ni kigumu na cha maombolezo, kuna mambo mengi yataongeleka, kuna vitu vingi vitasemeka.
Wakati muda huo huo nitawajulisha baadaye utaratibu tutakao kuwa nao kwa ajili ya chakula ambacho kimeshafika tayari, na maandalizi yakikamilika nitasema jambo.
Nini cha kuambia hasa wale ambao wako tofauti kabisa na haya ambayo tunayasikia?
Tumesema kwamba ngulia mbele ya haki lazima tusimame nao, tuungane nao.
Asante sana na pole kwa msiba.
Nawe pia.